Haya ndio ya kuzingatiwa katika kuangalia nadharia ya mali na Uislamu. Jambo la kwanza ni lazima mali itafutwe kwa njia ya halali. Nukta ya kwanza hii. Hiyo nukta ya kwanza. Nukta ya pili, mali isiwajalieni nyinyi mukapuuza dini. La tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Jambo la tatu, akhera ni bora kuliko dunia. Tukisema Ali ni bora kuliko Hasani, haina maana Hasani si bora. Ali amemzidi Hasani, lakini wote wawili ni bora. Hii ndiyo kikawaida ya kilugha. Nikisema iPhone na Samsung, iPhone ni bora kuliko Samsung, huwa sijasema Samsung ni mbaya, huwa nimesema zote ni nzuri, lakini iPhone ni bora zaidi. Mungu akisema na akhera ni bora kuliko dunia, hajaifanya dunia ni mbaya. Akhera ni bora kuliko dunia. Dunia ni mbaya kwa atakayeishi kwa uovu, na dunia ni nzuri na ndio itakusaidia wewe kwenda huko peponi ukiishi vizuri. Ufahamu sahihi ukipatikaniwa, matatizo yote haya yatapotea. Lakini matatizo ni ufahamu uliokuwa mpotofu. Na la mwisho kabisa, kama tunavyowalea watoto wetu kwenye mambo yote mazuri mazuri, wawe watoto wazuri wenye adabu, wenye heshima, tuwalee vile vile wawe wanaume wa kutafuta riziki ya halali. Sallu wa sallimu ala rasulillah.